Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Mjini Kigoma kuna vitu vingi sana vikisindikizwa na dabi ya Kariakoo ya mji ambao una fulu megebuka, mji wa wanaardhi wa Kigoma nao pia wakati huu wakiweza kuenjoy kufurahia ile ladha ya mechi ya watani wa jadi ambayo mara hii imeletwa ndani ya ardhi hii ya mji wa Kigoma. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na kuna wadau wetu wengi sana ambao tumeweza kutafutana, tumeamua tuwatafute tuweze kujua vile ambavyo walikuwa wanavifanya hapo awali na zile harakati zao za kusapoti timu zao hususan hizi za Simba na Yanga. Na nimekutana na mmoja kati ya ndugu yetu ambaye aliwahi kutrendi sana hapo siku za nyuma, mwaka jana tu aliwahi kutrendi na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitrendi kwa mechi ya Simba na Yanga kule jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kwenda na pikipiki kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Watu wa Kigoma vipi bwana? Kuna mwingine alienda alikimbia, kuna mwingine alienda na baiskeli. Huyu sasa ambaye tumempata alienda na pikipiki. Kaka, mambo vipi?
Ndio, safi. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Akwema tu.
Nashukuru, asante sana, nafurahi kukutana na wewe, na pengine kwa kumkumbusha mtazamaji aweze kukumbuka majina yako hasa.
Karibuni sana. Ndio. Mimi kwanza kwa jina naitwa Juma Yanga. Huwezi ukampata Juma Yanga Kigoma tofauti na mimi. Ndio, ndio. Kwa sababu ndio mimi.
Juma Yanga, uko peke yake.
Niko peke yangu tu. Juma wako wengi, kina Juma Yanga sio, lakini Juma Yanga original ndio mie. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwanza kwa timu yangu tena kurudi mara ya pili Kigoma. Kwa sasa hivi niko sijui nasema na baba, sijui mama, maana Yanga nilisema mimi Juma Yanga, kwa Yanga ndio baba. Kwa baba yangu amekuja Kigoma na nimempokea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kaniletea baraka kwa Yanga yangu kurudi Kigoma tena. Kwa hiyo baraka ameileta Mwenyezi Mungu na baraka ya Yanga kufika Kigoma, na sisi sasa wana Yanga Kigoma tunatakiwa na sisi tuwape baraka yao. Wamechokifuata Kigoma tuwape. Sawa. Mimi naamini kwa kweli kwa timu yangu ya Yanga jinsi ilivyo na ninavyoipenda mimi. Kwanza unajua watu wengi sana Tanzania au duniani wanaipenda Yanga, ila hawaipendi kama mimi ninavyoipenda. Hapana. Ndio maana unaona hata nikajitolea uhai wangu wa kutoka Kigoma mpaka Dar kwa pikipiki. Unajua hao wengine wote wamefuata ule tuseme mkumbo wa Juma Yanga au wamemsupport Juma Yanga.
Bwana Juma Yanga ndo alianza
Mwanzilishi wa hili swala ni mimi. Umeona? Kwa hiyo watu wasijue kwamba wakaona wako mbona Juma Yanga hatumsikii Juma. Mimi nipo kwa sababu timu yangu imekuja na inahitaji ushindi kombe. Kwa hiyo nafanya mambo yangu mimi ninavyojua timu yangu ipate nini? Ushindi. Kwa hiyo siwezi kwamba yeye, hapana, mimi nipo. Na naamini kwa Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah. Najua utarudi tena kusema Juma uliongea ukweli. Mimi ushindi uko pale pale.
kama kawaida.
Kama kawaida lazima nishinde. Sio kwamba kwa uchawi ni kwa timu yangu ilivyo. Wewe mwenyewe unamuona Toto pale, Faisal Toto Salum Abdalla namba 10, moto wa hatari. Madrid wamemuomba pale. Wamemuomba. Kwa hiyo mimi ndugu mtangazaji, kwa kusema nalo ukweli, tumuombe Mungu atuamshe salama tu. Yaani kitu kikubwa sasa hivi inatakiwa kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu ana tiketi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tuamke salama, tuoge, tunawe, twende uwanjani. Unajua tusiongee sana dakika ya mwisho tunafika Lake Tanganyika akawa mambo ya ajabu, ila tuende uwanjani tuone kazi anayoifanya Yanga, kazi atakayofanya Simba. Sawa? Ndio.
Sawa kabisa, na tukumbushe kile ambacho kiweza kutokea, na uliwahi kwenda Dar kwa pikipiki. Kabla ya hapo tujue, baada ya hapo, baada ya mechi ile, kuna mechi yote ya Yanga ambayo ushawahi kwenda na kwenda kuisupport timu yako?
Hapana, kwa sababu mimi na majukumu.
Mimi na majukumu kwa sababu mimi sio msemaji wa timu wa Yanga. Mimi sio kwamba nimeajiliwa Yanga, hapana. Mimi na majukumu yangu mimi ya kifamilia. Kwa hiyo lakini ninapoona kwamba hili game kwamba kwangu ni muhimu, huwa lazima nihusike. Majukumu niwekaga pembeni na husika. Na huwaga namuombaga, mimi namheshimu sana mke wangu. Huwa namuomba kwa kweli, kwa hili swala mechi ya leo naomba uniache kwanza, na ananiacha. Kwa mfano kama hivi leo unaniona hii inaenda mida ya saa 4 kasoro, umenikamata niko tu mitani mitani, lakini mke anajua kwamba mume wangu kwa hii mechi ameniacha, familia yangu imeniacha. Kwa hiyo kwa mechi za nyuma siwezi mimi kuingiamo kwa sababu kwanza, cha kwanza tuongee ukweli. Mtu anapoamua kujitolea moyo wake kwenye timu, anaipenda timu, huwa kuna vitu lazima tusaidiane. Mawazo, sio pesa, pana, mawazo tu. Huwa kuna mawazo lazima tufanye nini? Tushirikiane bana, vipi? Hey, tuko Dodoma, tuko wapi, tunafanyaje? Lakini mawazo katika uongozi wangu kwa kweli hicho kidogo hatupo sawa, yani hatujawasiliana, hatujafanya kwa hizo mechi za nyuma. Lakini kuna mechi ambayo mimi lazima nitafute uongozi wangu kwamba na lazima tuwasiliane. Kwa hiyo ndio maana nimekuhakikishia kwa hii mechi ya Kigoma ni lazima nishinde.
Lazima ushinde. Tukumbushe kidogo kwenye safari yako ya kwenda Dar na mechi hiyo, Yanga aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Bernard Morrison ambaye alifunga katika mchezo ule, Bernard akiwa Yanga kipindi hicho. Safari ilikuwaje kutoka Kigoma mpaka Dar? Ulifikiria nini hasa?
Mimi nikukumbushe ndugu mwandishi wa habari, mechi ambayo mimi nilienda Dar es Salaam kwa pikipiki ni mechi ya 2-2.
Yanga akisawazisha kipindi cha pili goli zote mbili.
Kipindi cha pili Banka Balama Mapinduzi. Na ndio maana mimi kwa kweli na uongozi bado unanikosea sana. Kwa sababu Balama Mapinduzi hata kama anaumwa alifanyaje, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa hata kwamba tumuone muone, lakini Balama Mapinduzi kapotezwa kama watu waliotekwa. Yule ni mchezaji wa Yanga na ana uhuru Yanga, hata kama anaumwa lakini tu tunamuona kwamba kweli anaumwa, kweli kafikia hapa kweli, lakini uongozi huko kimya, kwa kuwa wanatukosea si washabiki. Wanatukosea. Kwa hiyo mimi nilikwenda kwenye mechi ya 2-2. Mechi ya 1-0 la Morrison, faulo ya Mkude, walinikuta ofisini kwangu, mimi waga niko Sido hapo. Walikuja waandishi wa habari, kwa nini hujaenda tena hii mechi? Kwambia siwezi kwenda na majukumu, lakini mambo yote nimeshamaliza, sio lazima niende Dar es Salaam kwamba ndio Yanga.
Mambo yote uliyamalizaje yani? Wakati upo Kigoma
Kuyamaliza uaga, kila mtu ana vitu vyake kichwani. Sawa ndugu mwandishi wa habari, kwamba unaweza ukaamka tu ukasema bana hapa ni hivi ndio jinsi ilivyo. Niliwaambia, na hata ukiingia YouTube ingia tu kwa miradi yayo utaniona. Niliwaambia tunashinda 1-0 na tukashinda 1-0. Na sio hiyo mechi tu. Mwadui Yanga Shinyanga, niliwaambia tena nitashinda goli 1 mwezi huo huo, mwaka huo nitashinda goli 1. Nikapata goli la pili. Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila kwa uwezo wetu mimi Juma Yanga nashinda goli 1-0, na kweli nikapata goli 1 dakika 90 nikapata goli la pili. Refa wetu wa Kigoma Shomari mdogo wangu akalikataa. Ndio hivyo Juma Yanga alisema 1-0, sasa angekubali ni 2, sasa Juma Yanga anakwenda wapi? Kwa likakatalika, kwa hilo sio langu. Na ni kweli, ingia hata YouTube utaniona kwa miradi yayo.
kabisa. Na kesho ngapi?
Kesho kwa kweli inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Kwa paka dakika hii kwa kweli nisikufiche, mechi ni ngumu. Siwezi la kusema, sina kwa kweli la kusema kwa mechi ya kesho.
Sasa hivi kuna maneno ambayo yameibuka, wanasema kwamba Yanga sasa hivi mnakoleza koleza sana, na huku imekuja Kigoma wanasema huku ndo kwenyewe kwenye shughuli yenyewe kwenye hizo mambo, Kigoma ndo mnatisha sana kwenye hizi mambo.
Sio mambo, ni kwamba Yanga inapendwa. Kwa katika Tanzania Yanga inapendwa, ila katika Tanzania Kigoma ndio tuseme kama watu wako 10 Tabora, Dodoma 20 wapi, Yanga ndio top watu 100. Yaani ukisikia wazee wa Yanga, vijana wa Yanga, watoto wa Yanga ni Kigoma. Kwa Yanga kaja nyumbani. Yaani alizaliwa kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam, ila kaja nyumbani, ila watu waweza wakajua hilo. Alafu ni timu ambayo yenye historia. Yanga imetusaidia uhuru Tanzania. Sema tu watu wanasahau tu. Simba katoka ubavuni. Yaani tukienda katika mambo ya dini na ndio Simba tukimuingiza huko, Simba katoka ubavuni mwa Yanga. Huwa anaita sijui Sunderland sijui nani. Haya kama leo hii ndugu yangu msemaji wangu Haji Manara, kwa kweli Manara huwa nampenda sana. Nampenda lakini wamemvuruga.
Mvuruga.
Wamemvuruga.
Unadhani ataondoka au atarudi tena kweli?
Manara anatoka, CGSM tayari wameshaweka mkono. Anatoka.
Yaani ukisikia watu wenye hela Tanzania au duniani ni GSM.
Anaenda GSM lakini sio Yanga, lakini sio Yanga.
GSM ni nani sasa?
Yaani unataka niambie Haji Manara akafanya kazi Yanga tena?
Mpaka dakika anafanya kazi pale. Kama tumempa mke sasa anashindaje kufanya kazi pale? Mechi ya tarehe 3 Serengeti tumempa hela akatulie na mke wako. Sisi huko acha tuwaadhibu ndugu zako. Tumempiga 1-0. Hii mechi bana, ndio huyo ndugu yake kamvuruga, usije Kigoma.
Kwa hiyo kumbe ni kweli Haji Manara anaihujumu Simba.
Swana ihujumu wao hawajui. Haji Manara hana mkataba na Simba. Yaani unajua uongozi wa Simba ulipopotea ni hapo. Haji Manara hana mkataba na Simba. Haji Manara sio mfanyakazi wa Simba.
Kwa hiyo hawezi kumuuliza.
Ni mtu anayejitolea. Ndio maana leo yuko na Azam, yuko na La Liga, yuko na Yanga, siyo Haji Manara hana mkataba na Simba, ndio anapowashindia hapo.
Kwa hiyo Haji Manara hana mkataba na Simba, afanye nini?
Mkataba na Simba. Hana mkataba na Simba. Na ndio unaona mpaka dakika yuko kimya.
Lakini ni Simba kindakindaki, na yeye huwa anasema hawezi kununuliwa kwa pesa yoyote ile mbele ya Simba.
Haji Manara ni kweli anachoongea ni sahihi, hawezi kununuliwa ni kweli. Lakini Haji Manara huwa kuna kazi anayoitwa afanye. Kwa sisi Yanga tunamuita aje afanye kazi, hatumnunui. Si hatumnunui.
Kazi maalum ambayo inahusu Simba pia na Yanga tu.
Kuna kazi maalum. Ile kazi anapokuja kwenye chapa brand GSM, sasa inamhusu nani tena Simba? Haji Manara sio kwamba ana kazi Simba. Kwanza unisikilize. Haji Manara ana kazi Simba.
Kwa hiyo hapaswi kumuuliza.
Ni kibarua tu. Wanampa maposho tena 700,000 bila kukosea. Ila sio kwamba ameniambia yeye au uongozi wa Simba, ila mimi ninavyojua Haji Manara anachukua 700,000.
Na yeye akasema pia.
700,000 kasema.
Akasema anachukua 700,000.
Umeona? Mimi nilikuwa sipo sehemu ya mitandao lakini sijajua, lakini nimesema tu hivyo yeye.
Alafu ni mtoto wa hapa hapa Kigoma yule.
Ni mtoto wa Kigoma, lakini mimi namshauri Haji Manara. Unajua katika maisha kila mtu anaangalia maisha yake. Kina Chama, kina Kapombe wanapocheza mpira wanaangalia maisha yao. Mo mwenyewe yuko pale, ndio maana akaweka asset, yani asilimia aliangalia naye apate kafaida kadogo. Kwa na Haji Manara anapoisemea timu Simba, anapoisemea naye anataka nini? Maslahi yake. Kwa wasimbane mno. Haji Manara ana mkataba na GSM.
Tafuta pesa.
Anapoongea na GSM, wewe unasemaje anaihujumu Simba? Kwa sasa tuangalie sasa Haji Manara, Simba na Yanga wanapokutana, ndio Haji Manara anaongea na GSM, uongozi wa GSM? Hapana. Kabla ya Simba na Yanga kuna maisha hapa Haji Manara anayafanya. Kwa nini hawajaongelea? Kwa sababu ya mechi tu ya Kigoma au kwa sababu ya mechi ya tarehe 3 Haji Manara anasaliti timu. Kwa kumbe Yanga haiwezi kumfunga Simba bila Manara. Ndio huyu dada anachoongea hicho. Atulie. Kaja Kigoma, ameshakula mgebuka, hakuna samaki tofauti na mgebuka. Amekwisha.
Kwa hiyo ukishakula mgebuka tu tayari umeisha.
Umekwisha. Ni Kigoma tu, hakuna sehemu nyingine.
Unajiroga mwenyewe.
Kwa Tanzania umekwisha. Na wameshakula mgebuka, hata Simba wenyewe wameshakula. Kina Morrison wamegombania leo. Nimeona kabisa wanagombana leo. Nilikuwa pale.
Kumbe inawezekana mmewategeshea tegeshea katika
Ndio mboga ambaye kuu ukienda Mwanza unakula nini? Satu Sangala, sasa Kigoma ule nini?
mgebuka.
Ni mgebuka wale dagaa.
Mgebuka umeisha.
Hivi mchezaji wa Simba kweli ale dagaa?
Hawezi kula.
Lazima ale mgebuka, ndio mboga yetu nzuri. Nyama ipo da.
Na ukila umeisha. Na ukila mgebuka umeisha.
Umekwisha.
Kwa hiyo kesho
Wamekufa, wewe nitafute.
mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Mimi naomba unitafute. Na nakwambia kabisa, naomba unitafute. Wallahi Simba wamekufa Kigoma. La utani wetu sisi, ndugu mwandishi wa habari, sisi wana Kigoma, hakuna ushabiki Tanzania kama Kigoma. Mtafurahi sana Lake Tanganyika. Yaani mtafurahi Simba anacheza na Yanga na mtafurahi kwa washabiki. Usije ukashangaa mshabiki wa Simba na Yanga wakawa wanashikana, wanacheza. Yaani mtaona Lake Tanganyika, yaani mtaona burudani. Yaani sisi tunajua ushabiki.
Kwa hiyo hakuna zile kutunishiana sijui kuchana jezi ukipita bwana jukwaa huko hakuna.
Chana jezi, sio jukwaa lenu, sio nini. Wale ni wapumbavu, hawajui ushabiki. Ushabiki uko Kigoma. Na wachezaji wapo Kigoma wa mpira. Yaani ukiangalia la pili, la kwanza, ligi kuu, hakuna timu ya Tanzania ambayo haina mtoto wa Kigoma. Labda tuanze kutaja, hakuna timu unayojua wewe ya ligi la pili, la kwanza, ligi kuu ambayo mtoto wa Kigoma anakosa, hakuna. Kwa Kigoma sisi tuna kila kitu. Tuna wachezaji, tuna ushabiki, tuna mgebuka ambaye mpinzani akija lazima afe. Mimi si umenikuta mimi ndo mwenyeji. Mimi Juma Yanga ndo nyumbani Kigoma.
Mgebuka anaula. Sasa wewe mpinzani umekuja nakupa umekwisha.
Bwana Juma Yanga, mimi nakushukuru sana kwa leo. Tutakutana tena siku nyingine na huenda kesho nitakutafuta baada ya matokeo.
Asante sana. Asante.
Usije ukanikimbia lakini.
Nakupa namba za simu.
Kabisa.
Usije ukasema Juma amenikimbia, nakupa namba za simu, umemaliza mambo yako yote nitafute.
Sawa kabisa.
Haya, asante.
Asante sana. Hii ni Uhondo TV. Nimezungumza na Juma Yanga, mmoja kati ya watu ambao wameweka historia na rekodi kubwa katika ushabiki wake wa Yanga kwa kwenda kuifuata mechi ya Simba na Yanga Dar es Salaam kwa kutumia pikipiki, na amezungumza vitu vingi kama ambavyo tumemsikia. Asante leo kwa karibu nasi hapa hapa Kigoma kama ambavyo tunazungumza. Majina yangu naitwa Emmanuel Charles, lakini nikiwa katika viwanja ni Top Scorer Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV pale na hapo majaliwa tutaendelea kukutana tena kwa taarifa zaidi. Bado tupo Kigoma, bado tunakula migebuka.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.